Asante sana. Kwa majina ni Charles Mburu, mwenyekiti wa chama cha Jubilee katika gatuzi ama kaunti ya Nakuru, na tumekuja hapa leo tukipanga mikakati ya chama na kuhakikisha kwamba chama chetu cha Jubilee kimeweza kuenda mashinani na kuweza kuhakikisha kwamba kura za Mheshimiwa Matiang'i zimeweza kufikiwa mpaka kule mwisho katika the last mile of the voters. Tunasema kwamba Mheshimiwa Matiang'i stronghold yake ya kwanza ni Nakuru, stronghold yake ya pili ni huko kwingine, lakini Nakuru ndio number one. Alafu Kenya hii ingine ifuate. Ya pili na la muhimu ni kwamba tumeongea sana mambo muhimu kuhusu chama na tukasema vile Nakuru County ambayo ndio ni kaunti moja ambazo ni city ya hii nchi. We are calling for peaceful campaigns, we are calling for peaceful elections and also a peaceful post-election moment. Unasema wananchi wa Nakuru tunaimba amani na tunasema watu ambao wanatisha watu wakiwaambia kwamba wasipochagua mrengo huu kwamba wahame Nakuru watafuta watu wengine wa kutisha. We are very peaceful na kama chama cha Jubilee, na tunasema kampeni zetu zote tunafanya kwa amani, and up to now I'm very sure hata nchi inajua chama cha Jubilee hakijahusika ama hakijaripotiwa kwamba kimefanya maneno ambayo sio ambayo ya amani. Chama chetu kina ishara ya njiwa, na njiwa ni kumaanisha amani, ama namna gani? Sisi ni wana amani na tunaomba kura kwa njia ya amani. Dr. Fred Matiang'i is a professional who also is advocating for peace. Tuko na ambao wanawania viti vya ubunge katika kaunti hii mzima, especially leo tuko na Mheshimiwa Quindos, na yeye pia hata kwa kumwangalia anakaa tu amani. So tunasema chama cha Jubilee ni chama cha amani kinacho advocate for peace, and we are calling for everyone, especially wale ambao wanajigonga kifua wakisema kwa njia yoyote ile kura sijui za nani zitajaa debe, wajue wananchi walishawapea signal. Tunatoa indicator 2027. Hiyo hatuna, hiyo hatubembelezi, maanake it will be very peaceful. Na mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais tunamheshimu, serikali ya Kenya Kwanza tunaiheshimu, nayo tunataka iheshimu wa Kenya kwa kuhakikisha uchaguzi wa 2027 utakuwa wenye amani, wananchi watapiga kura na warudi waendelee na kazi zao za kawaida za kila siku. Asante sana, nataka kumkaribisha mheshimiwa alafu aongeze wengine.
Ningetaka tu kuchukua nafasi hii kushukuru timu Quindos kwa sababu wale wote tulikuwa nao katika mkutano huu ni timu Quindos kwa juhudi zao na kujitolea kwao, kwa sababu wanajituma hata kabla watumwe mashinani. Wamefanya kazi nzuri, na ningeomba tu Mungu awabariki na muendelee kufanya hiyo kazi, kwa sababu leo hii kama ninavyomwelezea mara nyingi, usiwe wa mithia ĩrĩ ati ukaruma hana ukaruma kĩ, lazima uamue, na ukiamua ushike hiyo barabara na ujue Quindos mara hiyo mbili amesimama kiti, hajatumia lugha ya kumtuzi ambayo wanashindana na yeye, kwa sababu leo hii nawahakikishia ground vile nasema mnajua, si ni kweli? Kuna haja gani mgombane na hao wengine na already ground imeamua ni Quindos, si ni kweli? Kwa hivyo mimi langu ni hili, wacha watu waendelee kusema vile wanasema, kwa sababu wanasema timu Quindos ni timu ya amani. Timu Quindos haina matuzi, hamtumii maneno ya kumuudhi yule mwingine. Tujue tumeongozwa na Mwenyezi Mungu, na this time round kiti hiki ni chetu, kiti ni chetu na hakuna kurudi nyuma. Kwa hivyo nawaombea kila siku, mjue wewe maombi yako yanahitajika, na sio tu maombi, jitokeze uongee na raia, because kwa sababu hata ujiulize, Quindos amejaribu mara mbili na yale alikuwa akijaribu ili afanye, si anaendelea kufanya kana tigwa doito naendelea kufanya. Lakini sasa nawaambia na nirudie tena, jukumu kuu nimewapa watoto wangu, kwa sababu niambia dad, hatuwezi kuashiria, na ukweli hawajaniashiria.
Nawe nakuomba leo hii unishikilie ili nami nifanye nini? Ni washikilie na wao ambao wanakuwa wakinishikilia. Kwa hiyo mengi, naomba tu kitu kimoja, mutigathie gucokania na mundu ati ni undu wa Quindos. Itua ni ku atia? Ni itua kana tiguo? Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Kirubi, mkaaji wa Bahati. Langu ni kusema ya kwamba Jubilee kama vile bwana chairman amesema ni chama cha kitaifa. Jubilee si chama ambapo kinaanzishwa leo. Jubilee ni chama kimekuweko na mumeona venye Jubilee imekuwa ikitenda kazi. So kwa wale watu ambao wanasema kwamba ati tumehama ama chama cha Jubilee watu wamehama, Jubilee tuko na tuko gangari na bado tutaendelea kuwa gangari. Jubilee hoye! Wana Jubilee hoye! So chama cha Jubilee ni chama ambapo kimesimama imara na hakitingiziki. Na chama cha Jubilee, wacheni niwaambie, ni chama ambacho hakina matusi. Mumeona Bwana Fred Matiang'i akifanya kampeni zake, yeye hana matusi, ni mzee mtulivu. Kwa hivyo jameni, wa Kenya, tunawaomba tusianguke kwa mtego ambaye tulianguka last time. Nikikuja hapa kwa mbunge wetu ambaye tuko naye hapa ambaye ni Quindos, pia ni mzee mtulivu, ni mzee muungwana, ni mzee mchapakazi, na kwa wale ambao wanamjua zaidi, mumeona amekuwa akiwekeza sana kwa elimu. So tunawaomba wana Jubilee tukue watulivu, tukue watu waungwana kama hapo awali, na niko na imani ya kwamba Jubilee tutafanya kazi kwa pamoja. Asanteni.
Kwa majina naitwa Priscilla Kimani. Mimi ni mkaaji wa Bahati, pahali panaitwa Kamerodi. Mimi niko hapa kuhubiri injili ya mheshimiwa wetu Mr. Fred Matiang'i, wakuwa pamoja na mheshimiwa wetu Mr. John Karanja Quindos, ambao hawana vurugu na kila mtu, hawana vurugu na anybody. Hao wamesimama kuhubiri amani kwa nchi yetu ya Kenya, kwa area yetu ya Bahati, na tuna hakika huyu mzee wetu Mr. John Karanja Quindos akiingia bunge akiwa mbunge wetu, tutakuwa na amani, masomo watoto watasoma, kila mama atakaa na amani kwa sababu hakutakuwa na vurugu. Jambo la kwanza ambalo ninahimiza watu wa Bahati, wacha vurugu isikue kila pahali. Ukisimama hata ukiona hata kama ni nani amesimama, wewe wachana na yeye aongee Kenya anaongea, lakini ujue anauza sera ambazo zitakusaidia ama hazitakusaidia. Wacha tusimame kama wamama, tuseme tuko mbele na pamoja na Jubilee ambayo ikufi na itaishi milele, na tutaendelea kukua pamoja na mheshimiwa wetu mpaka mwisho wa dahali. Mbarikiwe sana.
Ambapo waliwaita fisi. Kwenu mwasemaje?
Ya kwanza, sisi kama Jubilee we are way, way, way above kuitana majina, na sisi tunajijua, na sisi hatutamjibu Mheshimiwa Duale kwa kumuita fisi ama ngamia. Chama cha Jubilee tunamwambia Mheshimiwa, angalia yale matamshi ulitumia na uone kana kwamba yanatoshea kiti cha uwaziri, hasa mtu ambaye alilelewa na kuinuliwa juu na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Manake wakati wa serikali ya Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Duale ulipewa nafasi ya kuongoza bunge na Mheshimiwa Uhuru na serikali ya Uhuru Kenyatta. Haukupewa hivyo ukiwa Mkikuyu. Mheshimiwa Ruto alipewa nafasi ya kukuwa deputy president akiwa Mkalenjin. Waheshimiwa hao wengine wote ambao tunawajua saa hizi wako kwa serikali ya Ruto wamepata na hizi nafasi manake walilelewa vizuri na maadili mema ambayo yalitokana na Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ndio huyo ambaye anasema Matiang'i akuwe president kupitia chama cha Jubilee. Sisi si wa kabila na Kenya inajua wa kabila ni gani. Number 2, nataka kuambia Kenya Kwanza, akina Duale, Sudi na Murkomen. My friend, kweni tu wapole bana. Sisi tuko chini tunaalika mkoko. My friend, ukianza kumwaga maua utajua vimeundwa. Sisi kama chama tunaanza kampeni zetu sasa mwezi ujao. Wacheni kutuangalia sijui wapi, sijui wapi. Hizi nafasi na hizi maneno mnasikia, chama cha Jubilee ni chama cha kitaifa, ni chama ambacho kiko imara, na sisi wengi wetu hasa at the national level tulikuwa tumekubaliana mambo mawili matatu.
Lakini kuweka kiongozi wetu mmoja asimame, tulikuwa tunataka kudhihirishia wananchi, hasa wale wote wanasimama na chama cha Jubilee ama United Opposition, ya kwamba there will be no zoning. Wewe kama unasimama unaenda mpaka mwisho wa debe. Kama utapata kura moja, hiyo ni yako. Next time tukianza campaign Jubilee, msitete, manake tutachukua hizi viti vyote. Wakati Mheshimiwa Sonko alisimama na akashinda by election ya Nairobi, alisimama na chama ambacho alishinda by election, lakini mwisho kwa election hawakupata nafasi. Mheshimiwa Dick Wathika pia alisimama, Mheshimiwa Kabogo alisimama na mwisho mwisho general election pia akaanguka. Watu wakianguka kwa nominations ama hizi by elections, watu wasiseme ati kwamba hicho chama chao ndio kitabaki. Jubilee tuko hapa tumejipanga, na nataka niwaambie hapa, especially hapa Nakuru County, kuna watu wa vyama vingine wameanza kufanya Jubilee ikiwa agenda yao. Nawaambia my friend, kweni wapole, sisi hata hatujaanza kuwajibu. Wacheni kusema kwamba watu wanatoka hapa. Hapana. Nyinyi mko na kazi kubwa sana ya kufanya kabla mtufikie. Game yenu iko chini, tafadhali wacheni kufanya Jubilee ikuwe agenda. Watu wetu wa chama cha Jubilee, especially hapa Bahati, wako na wako imara. Na tunaongea na watu. Ile kitu tunasema ni kwamba watu wa Bahati na watu wa Jubilee hawana nafasi ya kukuja kujibizana na nyinyi kwamba hatujehama ama tumehama. Ukweli utajulikana wakati wa debe. Hao watu mnasimama na wao, mtakuwa mkiwapea glucose huko kwenu wakiwa wameanguka mpaka wanajichora kamutu.
Maybe.